إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه سبحانه وأطيعوا رسوله صلى الله عليه وسلم لعلكم تفلحون. واعلموا عباد الله أن فلاح العبد وسعادته وعلو درجته عند خالقه سبحانه وتعالى يكون بإيمانه سبحانه وتعالى وإخلاصه له وكثرة أعمال الصالحة. يقول سبحانه وتعالى: وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. عباد الله، baada kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumsalia na kumsalimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ibadallah, tunahusiana kunako kumcha Allah tabarak wa taala. Mcheni Allah tabarak wa taala na mtiini Allah tabarak wa taala na mtiini Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ili mpate kufaulu mbele ya Allah tabarak wa taala. Wa'lamu ibadallah, nafahamuni waja wa Allah tabarak wa taala, anna falaha al-abd, ya hakika kufaulu kwa mja, wa saadatihi wa uluwa darajatihi, na kupata saada na kuipata daraja ya juu, inda khaliqihi subhanahu, mbele ya Mola Allah tabarak wa taala. Haya yote yanapatikana kwa kumwamini Allah tabarak wa taala na kumtakasia Allah tabarak wa taala matendo yake yote ya kiibada na kufanya wingi wa kuyatenda yale mazuri yanayoridhiwa na Allah tabarak wa taala. Anasema Allah tabarak wa taala, wama amwalukum, Wala auladukum, na hayakuwa mali zenu wala watoto wenu, billati tukaribukum indana zulfa, kwamba mali zenu na watoto wenu hivyo vikawa vingine kukuwekeni karibu na Allah tabarak wa taala. Illa man amana wa amila salihan, isipokuwa yale ambayo yatakufanya uwe karibu na Allah tabarak wa taala ni kumwamini Allah tabarak wa taala imanan jaziman, imani ambayo haina mashaka, imani ambayo inakupelekea kwa kila unalofanya unafanya kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, imani ambayo inampokesha Allah tabarak wa taala kwa kila amali, imani ambayo inakufanya wewe unalofanya unaamini Allah tabarak wa taala atakulipa malipo yaliyokuwa makubwa kwa kuwa hilo umelifanya kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Wa amila salihan, na ukafanya yale yaliyokuwa mema yanayomridhia Allah tabarak wa taala, kila lile ambalo Allah tabarak wa taala amekutaka kwalo ulifanye nalo ukalitekeleza, basi hilo ni katika wema au ni katika mema anayoyaridhia Allah tabarak wa taala, na hayo yakafuata mafundisho ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lahum faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, basi hao ambao wamemwamini Allah tabarak wa taala na wakayafanya mema, hao wana wao malipo yalikuwa mengi mbele ya Allah tabarak wa taala. Allah tabarak wa taala atawalipa kwa ziada kwa kutekeleza maamrisho yake na kuyafanya yote kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun, nao hao kesho katika pepo ya Allah tabarak wa taala watakuwa katika majumba ya juu, katika maghorofa, na hali ya kuwa na amani kutokana na yale ambayo waliyafanya kwa ajili ya kumridhia Allah tabarak wa taala, na waliyafanya kwa kufata maelekezo ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yote haya atayapata mu'min kwa sababu yeye amemwamini Allah tabarak wa taala, na hali kadhalika akayafanya yale mema anayaridhia Allah tabarak wa taala. Ibadallah, al-a'malu saliha, matendo mema ndiyo kimbilio la mja pale ambapo atahudhurisha mbele ya Allah tabarak wa taala. Kwa ni lazima kwa kila mmoja afanye musaraa, afanye haraka na jitihada iliyokuwa kubwa kuhakikisha anakithirisha amalu saliha, anafanya matendo mema yale ambayo anaridhia Allah tabarak wa taala. Kwa ajili hiyo inampasa kwa kila Muislamu ahakikishe anakuwa na tabia ya kukithirisha matendo yaliyokuwa mema, kwa kuwa hili ndiyo kimbilio la kila muumini atakapokuwa amesimamisha mbele ya Allah tabarak wa taala. Ayafanye mema ambayo yatakuja kumfaa kesho akhira, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kithirisha matendo mema Muislamu, kwa kuwa hili ndilo litakalokufaa mbele ya Allah tabarak wa taala. Kwa hilo ameamrisha Allah tabarak wa taala waje kuwa ni wenye musaraa, ni wenye haraka na bidii na jitihada katika kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah tabarak wa taala katika matendo yaliyokuwa mazuri. Anasema Allah tabarak wa taala, fastabiqul khairat, Basi fanyeni haraka, jitahidini katika kufanya yaliyokuwa mema, yale ambayo yanaridhiwa na Allah tabaraka wa taala na ameelekezwa na Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ainama takunu ya'tikum bikum Allahu jamia, popote pale ambapo mtakuwa atakuleteni nyote Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, na kila mmoja alipwe kutokana na lile ambalo alilifanya katika maisha haya ya dunia. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ibadallah, anasema al-Imam Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala alayhi, badiru bil amali salihi qabla hululi al-ajali fa inna lakum ma amdaytum la ma abqaytum, fanyeni haraka katika kuyafanya yaliyokuwa mema kabla haujafika wakati wa kufa kwako, kwani hakika yale ambayo nyinyi yatakufaeni ni yale ambayo mshayafanya, mmeyatanguliza kwa Allah tabaraka wa taala katika mema, na wala si yale ambayo mtayaacha baada ya kufa kwenu. Yale ambayo amali saliha mnazozifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, haya ndiyo ya kwenu nyinyi, haya ndiyo yatakufaini mbele ya Allah tabaraka wa taala, na wala si yale ambayo mmeyafanya lakini mkayaacha huko nyuma katika yale mambo ya kidunia. Haya si yenu nyinyi, haya ni yale ambayo mmewaacha katika haya maisha ya dunia. Yako ni nyinyi yale ambayo mmeyafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala katika matendo, haya ndiyo yako ni nyinyi. Basi fanyeni haraka, muwe na mubadara na musaraa katika kufanya jitihada kwa kila wakati ambao Allah tabaraka wa taala anakupa, basi uwe katika harakati za mambo ya khairati. Umefanya lile, umefanya hili, ili hali tu hayo ni katika yale ambayo mema anayaridhia Allah tabaraka wa taala. Hayo yanatakiwa kwa mu'min aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, maisha yake yawe hivyo, awe ni mwenye kujibidisha kuyatenda yale kwa mazuri ambayo yatamfaa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema hal kadhalika mmoja katika wanawachuoni, i'mal wa anta min hadhihi ad-dunya ala hadharin wa'lam bi annaka ba'da al-maut mab'uthun wama qaddamta min 'amalin yuhsa 'alayka wama khallafta mawruthun. Anasema mmoja katika wanawachuoni, fanya matendo yaliyokuwa mazuri katika wakati huu wa maisha haya ya dunia, tena ukiwa na tahadhari kubwa, kwa sababu unapaswa kufahamu kwamba wewe baada ya kufa kwako utafufuliwa ukasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala akakulipa jazaa iliyokuwa nzuri kutokana na yale mema uliyafanya katika maisha haya ya dunia. Fasifanye haraka kuyatenda yale yaliyokuwa mazuri, kwa sababu hayo ndiyo yatakufaa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Akasema rahimahullah, wama qaddamta min amalin, na yale ambayo umeyatanguliza katika matendo yaliyokuwa mazuri, fahamu Muislam, yuhsa alaika, haya yote yanadhibitiwa na ukawekewa wewe. Wama khallafta mawruthun, na yale ambayo umeyaacha huko nyuma baada ya yeye kuondoka katika maisha haya dunia, unapaswa kufahamu hayo yenye kurithiwa. Haya yote ambayo umeacha katika mazuri yatarithiwa na wale ambao sheria ya Allah tabaraka wa taala ishawekea utaratibu wake. Kwa Kwa wewe unapaswa kufanya yale yako mazuri ili haya uhifadhiwe na Allah tabaraka wa taala na yakufae mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, kila mmoja ana wajibu kuhakikisha anatumia fursa na nafasi aliyokuwa nayo kwa kuyafanya matendo mema yaje yamfae mbele ya Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama wa baraka alayhi. Ayuha an-nasu ibadallah, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Waja Allah tabarak wa taala, matendo mema ndiyo ambayo yatakupa salama na kufaulu kesho mbele ya Allah tabarak wa taala. Ima mali na watoto hivi si vyenye kukufanya wewe basi uwe karibu na Allah tabarak wa taala, wa illa iwe hiyo mali yako ilitolewa fi sabilillah, basi kwalo inaingia katika amali saliha, basi hilo kwa mali yako hiyo litakufanya wewe uwe karibu na Allah tabarak wa taala. Na hali kadhalika kuwa na wingi wa watoto ukawa ni mtu mwenye kujifahari kwa kuwa Allah tabarak wa taala akakupa kizazi, lakini hiki pia ikiwa hakikuwa katika maelekezo sahihi ya Uislamu, basi fahamu kwa wingi watoto hao wewe umepewa mtihani na Allah tabarak wa taala. Wa illa huyo mtoto uwe ulimwandaa akamjua Allah tabarak wa taala, akamjua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akajua nafasi yako wewe kama mzazi wake, ili akufae baada ya kufa, akanyanyua mikono kwa Allah tabarak wa taala akakuombea dua, Allah tabarak wa taala mghufirie mzazi wangu, likunjue kaburi lake, muondolee yaliyo mazito katika kaburi lake. Mtoto wa mfano huu, huyu atakuwa na manufaa na wewe mbele ya Allah tabarak wa taala. Akhraja al-Imam al-Hakim wa ghayruhu min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wa sahahahu al-Albani rahimahullah ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل حرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. Amepokea hadithi al-Imam al-Hakim na wengine katika wanachuoni wa hadithi, hadithi ambayo inatokana na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo ameisahihisha al-Allama al-Sheikh Nasiruddin al-Albani rahimahullah katika Sahihi Targhib. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Ightanimu khamsan qabla khamsin, nufaika, pata faida na matano kabla ya matano. Muislamu unatakiwa unufaike na mambo matano kabla hujafikwa na matano kinyume chake. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shababaka qabla haramika, nufaika na ujana wako kwa kuyafanya yale ambayo yanamrisha Allah tabaraka wa taala. Kuwa na jitihada kijana katika ibada, katika kutafuta ilmu, katika mambo ya khairati kabla ya uzee wako, kwa sababu marhalatu shabab ni kipindi muhimu mno, na ukiona kimekupita kipindi hiki, basi fahamu linalofuata kwako wewe ni majuto. Unakufuata uzee, yale ambayo ulikuwa unaweza kuyafanya wakati wa ujana wako, wakati wa uzee huwezi kuyafanya. Ikiwa kijana ulizembea kuwa na qiyamu laili, kuwa na ibada mbalimbali za usiku, ukasimama kumcha Allah tabaraka wa taala, ukifika wakati wa uzee jambo hilo utalitamania, lakini kusimama kama vile ambavyo anakuwa na nguvu kijana, wakati huo huwezi wewe. Kwa hiyo Mtume swalla sallam anatunasihi na kutuwaidhi tuhakikishe tunatumia vizuri nafasi ya ujana katika kufanya mambo ya khairati kabla hatujafikwa na kinyume chake wakati wa uzee, jambo ambalo kwa leo hii vijana wengi wanaona wao kufanya ibada mbalimbali na mambo ya khairati ya kiibada kwamba wakati huu sio kwao, sasa ni wakati wa wazee, kwa sababu yeye ni kijana bado ana wakati wa kuishi, atafanya wakati ule. Sasa ameshakatikiwa na ujana, jambo ambalo si kweli. Ibada ambayo inafanywa katika wakati wa ujana ni ibada ambayo inapendeza mno mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kijana wakati ule wa ujana ana matamanio mengi kutokana na yale yanamzunguka, akajitahidi kutumia ujana wake katika ibada, basi ibada hiyo na tendo hilo linapendeza mno mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kupata faida kijana kwa ujana uliokuwa nao, ili haya yakufae mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wa sihhataka qabla saqamika, nufaika na afya yako kabla ya ugonjwa wako. Wakati huu wa afya ni wakati wa kukithirisha mengi katika mambo mema ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala kabla hujafikwa na kinyume chake, nacho ni ugonjwa. Unatamani kulifanya lile ambalo lilikuwa lifanywa wakati wa afya yako, lakini kwa kuwa umesibiwa na Allah tabaraka wa taala maradhi, huwezi kulifanya hilo. Ulizembea kusoma Qur'ani, unatamani wakati ule usome Qur'ani, maradhi yamekukamata, ugonjwa umekuzidi, jambo hilo wakati huo huwezi kulifanya wakati huo. Kutumia faida ya afya yako kabla ya kuumwa kwako. Kisha waghinaka qabla faqrika, nufaika na utajiri wako. Allah tabaraka wa taala kakukunjulia maisha katika mgongo huu wa ardhi, wewe unazo, tumia faida ya huo utajiri wako kuyafanya yale ambayo ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala katika mambo ya khairati. Fanya yale kwa mengi zaidi Kabla ya ufakiri wako, kabla sasa mambo yamekuharibikia, huna sasa, si mtu tajwa katika jamii, watu wanasema alikuwa nazo, unatamani ufanye lile, unatamani ufanye hili, lakini wapi, huna tena. Hasa wakati huu Allah tabaraka wa taala akakupa, kithirisha katika amali saliha, toa sana. Nafahamu kila unapotoa wewe Allah tabaraka wa taala anakuongozea, na wala haikupata kufirisika mali ya mwenye kutoa sadaka. Lakini yule ambaye Allah tabaraka wa taala kamkunjulia, kila anapotoa Allah tabaraka wa taala humzidishia. Kutumia nafasi, nufaika na nafasi ya utajiri uliokuwa nao kabla ya wakati ule. Sasa huna, unatamani ufanye lile, unatamani ufanye hili, huna. Sasa tumia fursa hiyo. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wa faraghaka qabla shughlika, tumia faragha yako, tumia nafasi yako Muislamu katika kuyatenda yale kwa mema kabla hujafika wakati wa kushughulishwa. Mambo yamekuzonga, wakati huu sasa una nafasi, fanya hili, fanya lile, kwa sababu ni nafasi hiyo amekupa Allah tabaraka wa taala. Wakati ule umeshughulishwa na mambo yamekuzonga, huna nafasi tena, mambo yamekuzonga ni mengi, unatamani upate nafasi ya lile, lakini wakati huo wapi? Tumia nafasi hiyo. Jambo ambalo pia wakati huu Waislamu wengi wamepoteza nafasi ya neema hii ya wakati, neema hii ya fursa, wameshughulishwa na mambo ya hovyo. Si wazee si vijana, utawakuta wako katika vijiwe mbalimbali wanayafanya ambayo hayatowafaa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na inawezekana kabisa wakayafanya yale ambayo yanamuudhi Allah tabaraka wa taala. Wewe mzee, kama nafasi hiyo unayo, toka katika kijiwe cha kahawa, kaa msikitini faragha, mdhukuru Allah tabaraka wa taala, na pengine ukatokwa na machozi kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, ukaingia katika wale saba aliyowataja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watakuja kuwa katika kivuli cha Allah tabaraka wa taala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Akamtaja katika hao saba, akasema na mtu ambaye dhakara Allahu khalian, amekaa akamkumbuka Allah tabaraka wa taala mahala pa peke yake, fafadat ainahu, macho yake yakatoa mchozi kwa kulia, kwa kukumbuka ukubwa wa Allah tabaraka wa taala na neema aliyompa Allah tabaraka wa taala ya afya na wakati, nini amefanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, akalia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hasa leo bado miaka 50 60 bado upo katika vijiwe. Rudi kwa Allah tabaraka, tumia faragha yako hiyo kwa kuyafanya yale ambayo yatakufanya yakunufaishe kabla hujashughulishwa. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wa hayataka qabla mautika, pata faida, nufaika na uhai wako kabla ya kufa kwako. Wakati huu wa uhai ndiyo wakati wa kuyafanya yale ambayo yatakufaa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu leo hii katika maisha haya dunia ni mahala pa amali, kesho akhira ni mahala kwa jazaa, huko ni mahala kwa kulipwa na Allah tabaraka wa taala, na wala hakuna tena amali huko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa tunufaike na haya aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyoelewa masahaba ridwanillahi taala alaihim hadhihi alhadith, kisha wakaifanyia kazi kwa kuyafanya yale ambayo yatakuja kuwafaa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.